Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Hongera sana kwa kuweza kufungua kitu kikubwa kama hiki, sehemu nzuri, hakika inapendeza.
Asante sana.
Na nakumbuka kama mwanzo ulishawahi kufungua kitu kama hichi cha urembo, ilikuwaje na umeweza tena kufungua kitu kingine tena kile kile?
Mara ya kwanza nilifungua ofisi hii hii. Actually ninachokifanya ni kile kile, lakini mara ya kwanza ilikuwa katika hali ya kawaida. Lakini ninamshukuru Mungu amenijalia kheri, nimeweza katika kitu kile kile nimeweza kukifungua katika njia kubwa zaidi. So yeah.
Na mimi najua si zamani nakujua kama ulikuwa unapenda muziki, lakini ndoto ya yani kuremba ya urembo ulipata wapi?
Na ni kitu ambacho nakipenda tangia niko mtoto, kwa hiyo nimekuwa nacho, kimenikaa kwa muda mrefu na nikaona kwenye maisha bora nifanye kitu ambacho nakipenda, so naweza nikakifanya kwa nguvu zaidi.
Kuna tofauti gani sasa kwa hii ambayo umeifungua kwa mara ya pili na ile ambayo ilikuwa ya kwanza?
Tofauti ipo kubwa, kwanza mazingira kwa ambao wanaijua ya kwanza, nimejaribu kuboresha sana sana mazingira na huduma pia. Yeah.
Wateja wengi wanapenda wakisikia Tessy Chocolate au Tessy makeup, wanapenda sana kumuona mwenyewe akiwa ndani ya kitu chake anachokifanya. Labda wateja wanasema nikija labda saluni nimkute Tessy. Kwa upande wako inakuwaje? Je, utakuwa ni wewe mwenyewe ukihudumia au na watu wengine?
Wateja wangu wenyewe wananijua, yani always wananikuta nipo napambana, yani napenda sana kazi yangu. Kwa muda mwingi sana niko kazini kuliko kitu chochote.
Kuna watu wanasema Tessy bwana ukimwona anaringa, hawezi kuongea na watu vizuri, yani watu wa pembeni labda wengine wanakuongelea kwa sababu hawakujui au wengine wanakuona kwenye mitandao. Wewe unawaambiaje watu wa namna hiyo?
I think hawanijui. Yeah. Na usimjaji mtu kwa kumuona. Yeah. Kwa hiyo I think wakinifahamu watajua the way nilivyo. Yeah.
Katika hii sehemu hapa, sehemu naona ni kubwa na ni nyumba kubwa na ina vitu vya kisasa zaidi. Labda umegharimu kiasi gani kuweza kukamilisha kitu kama hicho?
Siwezi kusema. Yeah, siwezi kuongelea.
Na Tessy pia tujue wakati ulipofungua ya kwanza, ina maana mapato yalipatikana hapo ndio amefanya ukafungua ya pili, au kuna mtu ambaye amekusupport, kuna ndugu, kuna marafiki,
Ni mtoto, I mean, kile ambacho nimekifungua mara ya kwanza ndo kimezaa hiki. Yeah.
na sio kwamba kuna mkono wa mtu.
Hapana.
Kuna wengine wanasema sasa hivi Tessy amenunua bonge la gari, ana bonge la ndinga, na kuna mtu nyuma yake lazima amemsupport, yani haiwezekani kuwa na kitu kama hiki yani bila kuwa na nyuma mtu ambaye anamsupport. Hilo unaliongeleaje pia?
Kwanza jamani, mimi sina ndinga kubwa, nina gari tu ya kawaida. Alafu hamna mtu nyuma yangu. Yeah.
Hivi juzi kati kulitokea misunderstanding baina ya mzazi mwenzio na mzazi mwenzake, lakini katika interview alikuwa anasema mimi sasa hivi simtagi kwa sababu nina plan ya kwenda, tumeshapanga nirudiane na mzazi mwenzangu ambaye ni wewe, akimtaja Tessy. Hili vipi?
Hapana. I think sidhani kama aliongea hiyo kauli.
Alitaja kabisa Tessy.
Sipo kwenye hiyo mipango. Yeah.
Hauko mpango wa kurudi.
Hapana, sina.
Na labda kingine kwa upande wa mtoto sasa, nyinyi mmezaa tayari, lakini matumizi ya mtoto yanaendaje?
Namshukuru Mungu anaenda vizuri.
Maanisha kwa upande wake yeye anatoa kama kawaida, na kama anavyohitaji kumuona mtoto.
Yeah, anatoa.
Najua kuna pengine wewe mama huwezi ukasema unampeleka mtoto kule kwa sababu inaweza kuna sababu zako. Je, akitaka kuja kumuona mtoto wake anakuja nyumbani pia kumuona?
Na akiwa na shida na mtoto wake anamwagiza dereva wake, anakuja anamchukua, kama weekend anakuwa naye then anamrudisha.
Mtoto pia ni rafiki wa baba.
Sana.
Na hebu na tuweze tuweke ili wazi la kuhusiana na Tessy ni mjamzito, Tessy mjamzito. Hivyo hebu tuombe liweke wazi hili linakuwaje?
No, mimi sio mjamzito.
Na kuna kipindi watu wali screenshot jina lako la Tessy Abduli wakasema umeamua kubadilisha kutokana na Diamond. Ili vipi nalo?
Ile Tessy Abdul iko pale muda mrefu sana. Mimi naitwa Kaitesi Abdul. Yeah. Babangu anaitwa Abdul.
Unawaambiaje wale vizabizabina?
Vizabizabina waache kuongelea vitu ambavyo hawavijui. Yeah.
Na ile wanavyosema mpaka sasa hivi na mimba akaibeba mimba ya Diamond. Hebu labda uwaekee ufafanuzi Waelezee kwa undani ukaribu wako na yeye Diamond kama watu wanavyozungumza.
Yaani Diamond ni kama kakaangu, ni kama mshikaji, haiwezi kaa itokee nikatembea na Diamond. Tunaheshimiana sana. Yeah.
Naelewa hilo sakata lilotokea juzi la mzazi mwenzio na yule aliofanyiwa kitendo ni mwanamke pia kama wewe. Je, kwa wewe ulishai kupigwa wakati uko katika uhusiano wewe na Aslay?
Hapana, sijawahi.
Unamshauri nini Aslay kutokana na yule ameshazaa naye? Unampa ushauri gani? Kwa sababu pia tayari naona mtoto.
Ningejaribu kuwashauri wote wawili wakae wayaongee kama wazazi. Huku kwenye media hakunaga msaada, ni kujianika tu. So wangejaribu kukaa wenyewe wakayaongea vizuri, wasikimbilie huku. Ndio.
Watu wengi watakuwa wanataka kuja sasa hapa kupata huduma. Unaweza ukawaelekeza wakupate wapi, na hata kama kwenye mtandao wako wa kijamii wanaweza kufikia vipi?
Ofisi yangu ipo Kijitonyama, Alimaua A. Wakifika kwenye shule Mama Salma Kikwete wataona vibango vya ofisi yangu vinaelekeza mpaka ofisini kwangu. Yeah.
Kwa kumalizia, shukrani za dhati tunapenda kutoa kwa nani?
Napenda nitoe shukrani za dhati kwa familia yangu, baba na mama yangu na watu wangu wote waliokuwa nyuma yangu. Nawashukuru sana na nawapenda sana.
Leo tumeenjoy, tumefurahi, lakini kuna baadhi ya watu sijawaona, watu wako wa karibu, sijamuona Uwoya, sijawaona watu fulani ambao uko nao. Ni vipi?
Waliniomba wana dharura kama Uwoya ana shoot, kwa hiyo ameshindwa kufika.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice. Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.